Kwa baadhi ya watu kutoka barani Afrika wana maoni kuwa mojawapo ya njia rahisi ya kufanikiwa maishani basi ni kwenda kuishi nchi za Ulaya, pia Marekani. Bila shaka kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao kuna simulizi kuhusu jinsi watu walivyohatarisha maisha yao. Wengine hawakunusurika wakivuka bahari Mediterania au bahari nyingine kuingia nchi za Ulaya. Na kwa hiyo simulizi yake Jude Maina ambaye ni mkazi wa Seattle nchini Marekani, japo haijazingirwa na hali ya kuhatarisha maisha yake ili aishi Marekani, yeye anakiri kwamba hapo awali alikuwa na ndoto na maono kuwa ili afanikiwe na aishi maisha ya juu mno, basi ni lazima angeenda kuishi na kufanya kazi nchini Marekani. Aidha, alidhani kuwa wakati angefika Marekani hivi pesa na mali basi vingemiminikia kama mvua, bila kujali kuwa barabara ya kufanikiwa ilijaa panda shuka. Mojawapo ya azma zake kuu ilikuwa ni jinsi gani angesafiri nchi ambayo wengi wanaifahamu kama asali na maziwa. Alipowasili nchini Marekani baada ya kupata mwaliko, akilini mwake alifikiria kuwa itakuwa ni rahisi sana kufikia makuu, asijue kwamba ingekuwa ni safari ya kumpa mafunzo tele ya maisha katika nchi ya kigeni. Ndoto ya kuishi na kufanya kazi Marekani, mwanadada huyo anasema ilianza zamani akiwa msichana mdogo. Judy anakumbuka akimweleza mama yake kwamba ipo siku moja angeishi na kufanya kazi huko. Judy anasema kuwa kwa wengi ambao walikuwa wandani wake akiwa binti, waliwaona watu wa rangi nyeusi waliokuwa Marekani kama waliofanikiwa. Judy anaongezea kwamba mawazo yake yalitokana na kwamba alikuwa anawaona hasa Wakenya ambao walikuwa anawafahamu waliokuwa wanaishi na kufanya kazi Marekani au nchi za Ulaya, walionekana kuwa na maisha ya juu na maisha ambayo tayari wameshafanikiwa. Na bila kujua nyuma ya pazia hilo kuwa kufikia hadhi ya kuishi kwa mfano wa Marekani ni mahangaiko makubwa, weka kando kupata ajira. Mwaka jana Jude aliwasili Marekani bila kufahamu kwamba ingebidi aishi katika makazi ya watu wengine, na hiyo ni kutokana na sheria za nchi hiyo zinazomtaka mtu kwanza ajiandikishe na kupata nambari spesheli ambayo itamsaidia kupata ajira, kusajiliwa kwenye laini ya simu, kupata huduma za kibenki na hata kukodi ama kununua nyumba, kumaanisha kwamba kila kitu ambacho anatamani kufanya kilikuwa kinategemea iwapo una nambari hiyo maalum, akiitaja kama SSN. Kwa miezi 6 kabla ya kupata nambari ya usajili, Jude ilibidi aishi kwa rafiki mmoja ambaye anasema kwamba baada ya muda alijikuta ametupwa nje na asijue wapi pa kugeukia. Kipindi hicho Jude anasema kwamba aliyemstiri ni shangazi wake ambaye alimkodisha chumba kidogo ndani yake kabla hajapata uhuru wa kufanya kazi na kuishi peke yake. Jude alikuwa amesomea uuguzi nchini Kenya na pia alikuwa ameajiriwa kwenye hospitali moja kuu ya kimataifa nchini Kenya. Japo alipata mshahara wa wastani katika uchunguzi wake, na aligundua kwamba wauguzi kutoka nchi za Marekani na Ulaya walikuwa wanapata mishahara mikubwa zaidi. Kabla hajasajiliwa rasmi na kupata kibali cha kufanya kazi, Judy alikuwa anawahudumia wagonjwa ambao wanaishi na magonjwa ya muda mrefu ama wagonjwa ambao hawana nguvu ya kujihudumia. Ajira yake ya kwanza ambayo alifanikiwa kuipata ilikuwa ni kuwahudumia wagonjwa katika nyumba za wazee na hata kwenye makao ya watu. Hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kujifanyia chochote kutokana na makali ya magonjwa yao. Anasema kuwa kazi hii ilimwezesha kumudu maisha yake. Jude Maina alipokuwa anaamua kusafiri kuelekea Marekani, alikuwa ameacha mume na watoto wake wawili, ambapo kulingana naye walikuwa na maelewano kuwa kama jamii watatafuta njia ya kuishi Marekani. Jude Maina ametangulia, japo anasema kwamba changamoto ya hapo awali kabla hajapata nyaraka rasmi ya vipindi vya kumruhusu aondoke nchini Marekani na kurudi, alikaa kwa muda mrefu bila kuwaona watoto wake na mume wake. Hivi majuzi tu mwanadada huyo alitembelea jamii yake ambayo kwa sasa wanaishi nchini Tanzania, ambapo mume wake anahudumu kikazi. Ndoto yake ilikuwa mwishoni mwa mwaka huu familia yake yote itaungana naye, huku akijizatiti kwamba na kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa jamii yake itamfurahia na itafurahia pia maisha ya Marekani. Kwa sasa anafanya kazi ya uuguzi katika baadhi ya hospitali zilizopo jimbo la Washington, Marekani. Hatimaye Anasema kwamba ndoto yake imeanza kuchukua sura aliyokuwa anaitazamia, maisha ambayo hana mahangaika nayo kwa muda mrefu sana. Ila anatoa nasaha pia kwa vijana hasa wanaotaka kukimbilia kuishi maisha ya Ulaya au Marekani. Kwa sasa teknolojia imetoa utandawazi mkubwa sana ambao umefanya dunia iwe kijiji, na kwa hiyo nafasi za ajira na kujiajiri zinapatikana angalau kwa wepesi, hasa katika wale waliokuwa na shauku ya kiteknolojia. Hii hapa ni Lokoma TV. Nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia, ili kupata yote yanayojiri na kuwa mmoja kati ya sisi.